Tunaambiwa wanaume ambao hawanaga chochote, either hana hela kabisa au umemzidi kipato kidogo, anakuwaga na insecurity, yani ile hofu, hata kuna wakati hujamkosea anahisi kama unataka kumkosea.
Yaani kwanza watu wanabidi wajue kitu kimoja. Mwanaume anatakiwa alelewe vizuri toka utotoni.
Na wazazi wake hapo sasa.
Yaani kijana anatakiwa alelewe vizuri toka utotoni. Kwa sababu kijana huyu wa kimaskini wengi ukitaka kufuatilia background zao alilelewa na mama tu, alilelewa na bibi. Kwa hiyo wanakuwa na machungu toka utotoni. Kwa yule mpaka aje machungu yale yaishe inachukua muda, yani hata akija kupata pesa bado. Ukitofautisha na watoto ambao leo amelelewa na baba ana pesa, mama ana pesa, anamuona baba, anamuona yeye automatic anapenda familia. Lakini huyu kuna muda hata akikaa na wewe akiwa na hela yake anawaza mamangu akupitia unachokula wewe. Na ndio maana kijana ambaye ametoka kwenye familia ya kimaskini akajitafuta hata akawa tajiri, ana manyanyaso na pesa yake.
Ni kweli.
Yaani wewe fuatilia tu. Yaani hata akiwa milionea, akiwa tajiri kiasi gani, akawa na uwezo wa kukupa mkono ule anavyokupa, akirudisha anawaza sasa kutreat vibaya. Na ndio maana wengi kijana wa kimaskini akipata pesa, akimpa mwanamke anataka ile pesa yake mwanamke aitumikie.
Yani aone pesa kweli ameipata, ila ameipata kwa shida.
Yaani yeye muda wote atakuwa anajua, unajua hiyo hela nilipataje? Unajua mimi niliishi vipi?
Hayo maneno sana. Yeah.
Kwa hiyo ukipata kijana wa kimaskini ambaye ana kitu, mimi hata sasa hivi sidate na mwanaume ambaye ana hela, japokuwa naamini kwenye process. Mimi hata huwa namwambia kwamba wewe baada ya miaka 4 hata kama Mungu akaja mimi na wewe tukaachana, utakuwa bora zaidi.
Kwa nini unaweza kuachana sana?
Kuachana kupo, yani kuachana
Pelinah wewe inaonekana Unaona mtu mpaka akiwa hivyo. Mimi sio mwanasaikolojia lakini I know.
ni yale ambayo
Yaani mtu ambaye ameweka uko kwenye uhusiano na unahisi uko safe, lakini neno kuachana yani lipo. Hata mwanzo wakati tunazungumza ulikuwa umesema yani ikitokea I knew.
yale yanayotokea kila siku. Yani yale yanayotokea kila siku unaona kabisa mimi kama nitavuka hapa sijui. Kwa hiyo hata yeye huko alipo ananisikia kwamba namwambiaga kwamba wewe baada ya miaka 2 utakuja kuwa bora, lakini punguza hiki, acha hiki.
Nilijua.
Lakini asipopunguza kile, hata akaja kuwa bora kwenye kipato, mwanamke atakayempata atanyanyasika sana. Kwa nini? Yaani ataamini tu kwamba unaishi maisha ambayo mama yangu hakuishi. Mwanaume ambaye anaweza kukuambia kwamba yani najuta kukupa pesa zangu, bora pesa zangu ningekula na mama yangu. Sasa akikutana na mwanamke kama mimi ambaye tayari najitafutia, naweza tu nikamwambia hebu lete namba nikutumie hela yako. Sawa? Sio kwa ugomvi, yani unakuwa unajisikia vibaya kwamba,
Yeah. Of course hiyo sio kauli nzuri.
lakini mwanaume tajiri ambaye anajitafuta, unaona sasa hivi hao watoto wa kishua ambao anajitafuta, ukimwambia baby naomba hela, anakuambia wait, tulia ngoja nikuangalizie. Kuna mchakato unafanya, yani anaweza taka kaa sipo sawa, sina hela, alafu mpenzi kaniomba pesa. Lakini mtoto wa kimaskini anawaza kwamba akupe pesa ili iwe nguzo yake nayo utamshikilia.
Kitu kidogo pesa yangu naikumbuka, kitu kidogo inakuwa hivyo.
Lakini pia mabinti waamini kwenye process. Mimi nauamini kwenye process na uamini kwenye mikono yako. Mimi vijana wengi ambao wamepita kwenye mikono yangu, mimi naanzaga na vijana chini, wanakuwa wakubwa tu.
Pelinah bana.
Kweli. Sio yani
Sasa ngoja. Yaani unajua kinachoniumiza mimi ni nini? Siku moja niliwekwa na Mashura hapa. Akasema sasa hivi hawezi kudate tena mwanaume ambaye ana hela. Kwa nini? Akasema kwa sababu alishawahi kuanza na mwanaume chini. Chini kabisa hana kitu, mpaka akaja akajipata akawa na mali. Alafu baadaye mwanaume akaja akamwacha, yani akamwacha akawa na watu wengine, ameshamsaliti sana hapa katikati na watu wanaowafahamu marafiki zake. Asa mimi I feel you unavyosema kwamba unaanza na vijana wengi chini and then end of the day inakuwa nini? Yani wewe inakuwa tu kama daraja kwamba unawanyanyua, wanapita, wanaenda, wanakuwa kwenye maisha yao, wanakuacha and then what? Yani hapana bana.
unajua kuna vitu nikiviongea naweza nikalia, naongea ni ule ukweli uhalisia.
It's okay to get emotional. Yani it's okay not to be okay.
Lakini mimi Mungu alivyoniumba, mimi nawasimamisha sana vijana wengi. Yaani mimi nimekuwa daraja kwenye maisha ya vijana wengi. Mimi nikikumbuka kuna mwaka nishie kudate na mwanaume ambaye sio msomi, yani ni msomi, kijana msomi, ana kazi, ameajiriwa hospitali moja kubwa tu, lakini anakuambia sijafika ndoto zangu, ndoto yangu lazima nifikie sehemu fulani.
Prosesi zake naziona kwamba ananiambia sasa nimetafuta sehemu, alikuwa ni mtu wa meno, alikuwa ni daktari wa meno, nimetafuta sehemu, kwa hiyo kunahitaji vifaa ni gharama, nimeagiza mzigo wapi, nimeagiza mzigo wapi. Unamwona kabisa huyu hapa kashafungua kitu kinaonekana hiki, alafu basi naishia hapo.
Kwa nini mnaishia hapo? Nani anatakaga muishie hapo?
Tunaishia hapo kwa nini? Mimi na kasoro moja, mimi siwezi kumnyenyekea mwanaume kwa sababu ya pesa. Sasa kijana wa kimaskini akishapata pesa anataka uwe chini yake. Kwa hiyo mimi tunashindwana. Yani mimi ni kunyenyekea kwa vitu vingine, labda ni kunyenyekea kwa sababu unanipa sex nzuri, unanipenda, lakini siwezi kukunyenyekea kwa sababu ya pesa.
Also tuseme hivi, wengi wao
Wengi wao wakishapata pesa wanataka sasa uwe chini yake.
wanabadilika. Okay.
Hiyo ndo shida.
Which is wewe hicho kitu huwezi kabisa.
Siwezi. Na ndo maana naamka naenda nafagia napata pesa yangu.
Hivi Pelina ameshawahi kupendwa na mwanaume sana? From what unachokielezea, naweza nikaelewa kabisa kama mwanamke mwenzio, naelewa kabisa you've been through a lot and a lot of pain, kwa sababu kuna kuwa ku been through a lot lakini in a normal way, alafu unaweza kuwa you've been through a lot lakini a lot of pain. Kwa hiyo safari yako naielewa. Umeshawahi kuwa na mwanaume ambaye yuko too clean, yani